Nimesoma kwa lugha ya Kimombo hapa, ambapo nimesema ya kwamba tunasahau haraka sana kwa sababu ya ile amani ambaye tumekuwa naye miaka hii miwili. Watu wanaona hiyo ni kama kawaida tu, lakini sio kawaida. Na ndipo tukaamua lazima turekebishe haya. Na kwangu mimi hiyo haikuwa mara yangu ya kwanza ku reach out. Nime reach out hata mbeleni, hata mwenzangu Deputy William Ruto, mimi we reached out tukalete amani na ikakuwa na amani. Sasa ubaya uko wapi wa Kenya wenzangu? Nikireach out pia kwa ndugu yangu ndio tuweze kuongeza hiyo amani. Na ndipo nasema ya kwamba wale ambao wanajaribu kuchimbua makaburi, nilisoma kwa gazeti juzi, wasifikiri wanacheza. Mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Tumetoka huko na mambo haya tumezika katika kaburi ya sahau, kwa sababu ukijaribu kulete maneno hapa, wewe hujui ni shida gani, ana wengine hawafikirii. You don't think before you talk, you don't think before you act. You must always think before you do something. Sisi hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani, na sisi tunataka kurekebisha zile shida na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja. Hiyo ndio haja yetu kubwa, sio kuja hapa kila siku kuambiwa hii na hii na hii. Let us be faithful to the peace, to the stability, to the unity of this nation. Na kuna mengi ambayo labda wengine wangependa wangependa iwe ndani ya hii amendment. Lakini Wakenya wenzangu, niwakumbushe, Kenya sio kama maisha ya binadamu. Sisi tukiwa binadamu, viumbe vya Mwenyezi Mungu, tunajua ya kwamba muda wetu huanza kuhesabiwa kutoka siku ile tulizaliwa, na tunajua bado huo muda utafika. Kenya itaishi milele na milele na milele.